Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Hii ni AYO TV ambapo tupo katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa ajili ya kufuatilia kesi mbalimbali ambazo zinaendelea hapa, na leo ikiwa ni siku ya Disemba 5 mwaka 2017, wafanyabiashara watatu, wawili wakidaiwa ni mke na mume, wamefikishwa katika mahakama hii ya Kisutu wakikabiliwa na kesi ya kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin ambazo ni gram 375.20. Washtakiwa hao ni Minda Mfamai, Fatuma Mpondi na Uswini Mango, na kwa pamoja wamesomewa makosa yao na wakili wa serikali Adolf Mkini mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri. Wakili Mkini alidai washtakiwa wanakabiliwa na kosa la usafirishaji wa dawa za kulevya aina heroin zenye uzito wa gramu 375.20. Inadaiwa walitenda kosa hilo Novemba 22 mwaka 2017 maeneo ya Chamazi kwa Mkongo jijini Dar es Salaam. Baada ya kusomewa kosa hilo, hakimu Mashauri alisema washtakiwa hawapaswi kujibu chochote kwa kuwa kesi hiyo ni ya uhujumu uchumi na mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza. Hata hivyo, mshtakiwa Mfamai aliomba mahakama itoe amri ya katibiwa kwa sababu amepigwa na polisi wakati akiwa kituo cha polisi. Kutokana na hatua hiyo, hakimu Mashauri aliagiza mshtakiwa huyo na wenzake wakatibiwe, ambapo aliahirisha kesi hiyo hadi Disemba 19 mwaka 2017. Ni habari kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, lakini kwa habari zetu nyingi zaidi zikiwa habari za mastaa, breaking news, habari kubwa za kila siku, habari za michezo, zote hizo utazipata kwa kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na katika ukurasa wetu wa Twitter wa Ayo TV. Mimi ni Alice Tupa.